Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jina langu ni Alamin Somo. Ninavyozungumza na nyinyi tuko katika holi la Tononoka hapa. Ndugu jamaa na marafiki, especially vijana wameweza kualikwa katika holi hili na shirika la CIPK. CIPK wameweza kualika vijana hawa kwa ajili ya amani. CIPK wamesimama mstari ya mbele kuhakikisha amani inapatikana katika taifa letu la Kenya, katika eneo la Mombasa. Kutokana na tukio hili, tunawaambia Mungu awabariki, kwani kihakika dhumuni la hawa wote ambao wako siku ya leo ni kwa ajili ya amani, hakuna jambo lingine. Na mimi kama Alamin Somo nawaambia vijana, hakuna kitu muhimu kama amani. Amani ni kitu muhimu, amani ni kitu kizuri. Na waomba vijana wenzangu mkiwa mnanitazama, nawaomba, nawasisitiza, niko chini yenu, tudumishe amani, amani, amani. Hakuna kama amani. Tuwafikirie dada zetu, tuwafikirie watoto wadogo, mfikirie mamako, mfikirie dadako, mfikirie mke wako, watakwenda wapi? Mimi na yeye tutapigana, ni wanaume, tutasurvive. Tunaweza tukawa nje barabarani tukasurvive kivyovyote, lakini dadako atasurvive vipi? Mamako atasurvive vipi? Kwa hivyo wakati tukiamua kufanya chochote tufikirie amani. Lakini hapo hapo wakati tunafikiria masuala ya amani, tusisahau wakati tunafikiria amani, tusisahau serikali, ili kusudi kidonda kipoe. Kwa serikali, ili kusudi kidonda kipoe, ni tusipewe painkiller, kile kidonda kitibiwe. Nikianza na jambo la kwanza, wale walioweza kuua mapolisi, serikali yatuambia tu itachukua hatua. Profesa Kithure Kindiki juzi amesema katika vetting, kila mtu atabeba msalaba wake. Hatujakataa hilo, kila mtu atabeba msalaba wake. Raia tushaona wamebeba msalaba wao. Kuna CCTV ndani ya bunge pale imeweza kuchukua wale raia walioweza kufanya yale matukio ya kuingia ndani ya bunge, kubeba ile mess, kuvaa yale makoti ya spika, wameweza kuchukuliwa hatua wale. CCTV imeweza kuwaona, lakini CCTV ile ile kwa wale polisi walioua hawajaweza kuchukuliwa hatua. Tumeweza mmoja alishutiwa, ubongo ukatawanika, ukawa uko kwenye pavement ya barabara, hakuna aliyeweza kushikwa. Lakini raia kuna walioweza kushikwa, polisi hakuna aliyeweza kushikwa. Tunaiomba serikali ikiwa inatutazama, haki ifanyike. Waliokufa si kuku, waliokufa si paka, ni binadamu, wana family, wana uchungu. Swali ni je, haki hii, kwa nini msumeno utumike kwa raia peke yao, msumeno usitumike kwa upande wa polisi? Kwa hivyo ni wajibu pia polisi wachukuliwe hatua. Kwenye katiba hakuna sehemu inasema polisi auue. Kwenye katiba hakuna sehemu inasema polisi auue. Vipi polisi ameua alafu serikali haijachukua hatua? La pili, masuala ya mawaziri walioweza kuchaguliwa. Tumeona Opiyo Wandayi, mbunge wa Ugunja, kuweza kufanyika na by election. Sasa tunauliza serikali, kwa wabunge, kwa Wakenya milioni 54, Wakenya milioni 54, kulikuwa hakuna Mkenya yote anaweza kufanya katika wizara ya energy mpaka Opiyo Wandayi, kwa sababu kuchaguliwa kwa Opiyo Wandayi na Rais Samoei William Arap Ruto ina maana tutaenda by election. Rais, hukuona kwamba pesa ya mlipa ushuru itatumika kule kwa by election? Kwa sababu ikiwa kulikuwa na Mkenya ambaye anaweza kafanya ile shughuli, ina maana ile pesa ya by election isingetumika. Pesa ya by election ilitumika kwa Duale. Duale kupewa waziri wa defense pale mwanzo, ilibidi tuende kwa by election kwa Garissa Town, Elgeyo Marakwet, Murkomen, Alice Wahome, hawa watatu wote kulifanyika by election. Sasa hivi kumeongezeka mtu wa nne, Opiyo Wandayi. Jamani, ikiwa kuna sehemu tunaweza tukasave pesa, ilikuwa ni lazima tu save hii ni pesa. Jambo lingine ambalo ni la kushangaza, tena ni la kushangaza sana, ni kwamba katika hili ni jambo linalonifurahisha sana. Hawa ambao tumeweza kusikiza mapesa yao, mwenye ambao anawasa shilingi milioni 600, milioni 700, bilioni 2, milioni 300, hizi milioni, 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 mamilioni, mamilionea ameweza kukubali pesa, mshahara ni 554,000. Haya ni mambo ya kuchekesha, lakini inabidi tukubaliane nao. Kwa siku ya leo, la muhimu na la msingi tuliokuwa tunataka kuliangazia ni amani. Tunaambia vijana amani, amani, amani. Hakuna kitu muhimu kama amani.
Kwa hivyo hata tunapoelekea hii tarehe 8 mwezi wa 8, tunakumbushana hakuna kitu muhimu kama amani. Amani ndio kila kitu. Kuna mengi ya kuzungumza, nitakuja kuyazungumza time itakapokuwa imefika, lakini kwa siku ya leo ni kuwakumbusha vijana amani ambayo shughuli hii imefanywa na CIPK. Asanteni na Mungu awabariki. Tutangaze amani vijana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.